Nika isiwe hivyo. Okay, bora sadaka au sadaka. Muulize jirani yako, wewe unatoaga sadaka bora au bora sadaka? Bora sadaka ni kutimiza mradi, ni kutimiza kwa sababu wamesema, ni kutimiza. Bwana, wanaongea ongea sadaka, acha tukatoage sadaka. Acha nipeleke hata huyu kuku. Acha nipeleke. Wamesema. Boazi alisema sadaka, acha nipeleke. Yaani bora sadaka. Acha. Kwa hiyo Kaini alitoa. Mwambie jirani yako usifikiri kwamba Kaini hakutoa. Wengi wao wanamlaumu Kaini, wanafikiri Kaini hakutoa. Kaini alitoa, lakini alitoa sadaka kama hizi ambazo wengine wanatoa toa hizi. Yaani akisimama Kaini hapa, akitokea Kaini leo hapa, anaweza wengine akawatupa nje. Kuna wengine anawazidi, kuna wengine wanatoa sadaka leo lakini wanazidiwa na zile za Kaini. Kwa hiyo sadaka ya Kaini ilitolewa lakini haikuwa bora. Na Habili alitoa sadaka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazungumzia mambo mangapi? Matatu. Maombi, imani, sadaka. Turudie pamoja.
Maombi, imani, sadaka.
Maombi, imani, sadaka. Haya ni mchanganyiko mzuri. Kama ni juice, sijui tungesema juice gani hiyo? Parachichi na nini? Parachichi, embe na nanasi au na nini? Mchanganyiko mzuri ili utoe juice nzuri, ili upate kitu kizuri kamili mbele za Mungu. Changanya hivi vitu vyote. Haleluya. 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 Kwa maombi ni muhimu, lakini maombi peke yake hayatoshi. Kama yangekuwa yanatosha peke yake, Nabii Gadi asingemwendea Daudi na kumwambia nenda kwenye kiwanja cha Arauna. Kama ingekuwa maombi peke yake, basi sadaka isingehitajika kwa Yesu kwenda msalabani. Kama ingekuwa maombi peke yake, hata Yona naye alifunga kwenye tumbo la yule nyangumi la samaki. Alikuwa amefunga japo kwa kufungishwa. Siku ya kwanza anasema nalimlilia Bwana. Tena maombi yake yalikuwa very serious, yalikuwa ni maombi ya kulia. Nalimlilia Bwana katika tumbo la samaki. Alikuwa analia. Siku ya kwanza hamna kitu, siku ya pili hamna kitu, siku ya tatu akasema, Bwana, nikitoka hapa nadhiri yangu naenda kuhubiri moja kwa moja. Nikitoka hapa wale ng'ombe naenda kuwachinja. Nikitoka hapa naenda moja kwa moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Yona alienda kule akawakuta wako na msiba. Msiba wa Yona. Jamani, nimemwona, tumemwona sisi tulikuwa kwenye meli ile. Tumemwona Yona ametupwa, Yona amekufa, msiba. Baba mdogo mjulisheni, baba mkubwa na bibi na shangazi na mjomba. Haya.